Wenzetu wa Honora ni kampuni ambayo ilinunua kampuni ambayo ilikuwa inafanya biashara kwa jina la Tigo hapa Tanzania, na kampuni hii inafanya kazi Madagascar, Comoros, Tanzania, Senegal na Togo. Kwa leo walikuja kuzindua jina lao jipya ambao watatumia kwenye biashara kwenye nchi zote hizi tano. Na kama ulivyosikia pale kwenye takwimu kwamba zamani ilikuwa mawasiliano ni kitu cha kuzungumza mtu mmoja na mwingine, lakini baadaye mawasiliano kutokana na innovation yamebadilika. Leo tuna watumiaji zaidi ya milioni 60 wa huduma za fedha kupitia kwenye simu, ambao kwa wenzetu wa Tigo ile Tigo Pesa sasa itakuwa ni Mixx by Yas. Kwa hiyo tunaona uzinduzi wa brand hii kwanza utaunganisha nchi za Kiafrika, ila pili unaendelea kuweka msingi wa utekelezaji wa uchumi wa kidigitali wa taifa letu. Na wote mnafahamu matumizi ya TEHAMA yanavyoongezeka, wote mnafahamu matumizi ya internet yanavyoongezeka, wote mnafahamu financial inclusion, jinsi Watanzania wanavyotumia mitandao ya simu kuweza kujikita kwenye sekta ya fedha rasmi kuliko ilivyokuwa pale awali. Kwa ni matumaini yangu kwamba uzinduzi huu wa brandi mpya hii ya Yas utashirikiana na brandi nyingine zilizopo kwenye soko kuweza kumsaidia Mtanzania kuongeza mawasiliano. Na umesikia moja kati ya kitu ambacho makampuni haya yanachangia ni asilimia 1.25 ya mapato yao ghafi, ambazo ni pesa zinaenda kwenye mfuko wa UCSAF. Na UCSAF kazi yake ni kupeleka minara kwenye maeneo ambayo yasingepelekwa minara kwa sababu hayana mvuto wa kibiashara. Kwa umeona hawa wenzetu wa Yas ni moja kati ya watu ambao wanajenga minara, na kuna mradi ambao unaendeshwa wa minara 758 ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua mwaka 2023 mwezi Mei na unaisha mwaka 2025 mwezi Mei, na hawa Yas nao ni moja kati ya players. Kwa ni matumaini yangu kwamba hawa Yas wataendelea kufanya biashara nzuri Tanzania, wataendelea kuongeza mapato yao, na kuongeza mapato yao maana yake wana contribute kwenye GDP ya taifa letu, wana contribute kwenye mapato ya kikodi ambayo umeona kwa miaka mitatu mfululizo wame contribute takriban trilioni 1.08, na wataendelea contribute kwenye mfuko wa mawasiliano kwa wote ambao utasaidia kuweza kukuza uchumi wa kidijitali.
Na moja ya jambo kubwa ambalo litasaidia ni kwamba sasa tutakuwa na brand ambayo inaunganisha nchi za Kiafrika ambazo wenzetu hawa kampuni hii ina operate, ambayo ni nchi tano zimetajwa pale, ikiwemo Madagascar, Komoro, Togo, Tanzania na Senegal. Sasa nchi zote tano hizi zitakuwa zinatumia brand moja, na hiyo ni namna ya kupenetrate soko, kuingia katika soko, na nadhani huko baadaye itaingia katika nchi nyingine zaidi za Kiafrika. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida ambayo kubadilisha brand hii, mbali kwamba ita vitalize ile image ya company, lakini pia itaongeza wigo katika soko hasa katika nchi za Afrika. Lakini la pili, itachangia sana katika ukuaji wa uchumi wetu, sababu utakapoingia zaidi katika soko na uchumi wetu pia utaimarika, na hasa vile walivyokuwa wamezungumza kwamba itasaidia katika digitalization, na hasa nchi zetu hizi ukiangalia tuna implement policy ya kuongeza digital economy, mchango wa digital economy katika chumi zetu. Kwa nayo hiyo itasaidia. Lakini kwenye exercise hii ya rebranding itasaidia pia kukuza fursa za ajira. Wako vijana wengi sana ambao wameajiriwa kupitia huduma zinazotolewa na kampuni hii, na sasa hivi tutashuhudia mabango yatabadilika. Kwa hivyo hapo ndani kuna fursa za ajira ambazo zitatokea kwa vijana, lakini ile process nzima sasa ya digitalization nayo itasukuma kuongeza fursa za ajira.
Tunapofungua ukurasa mpya kwenye soko la mawasiliano, tunaingia kwenye ukurasa huu tukiwa tumejaa matumaini kufuatia na uwekezaji unaoendelea ili kutoa huduma bora zaidi. Tumeboresha miundombinu yetu kwa kufikia minara 4,000 yenye teknolojia ya 4G kote nchini na pia 5G kwa miji mikubwa. Hii imetufanya kuwa kinara kwa ubora wa mawasiliano, hatua iliyotambuliwa na taasisi za kitaifa na za kimataifa. Tumeshinda tuzo ya mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kutoka Ookla kwa miaka miwili mfululizo, na tumetajwa kama mtandao bora kupitia takwimu za robo mwaka za TCRA mara mbili mfululizo. Leo tunadhihirishia umma wa Tanzania kuwa nia yetu ni thabiti na tumejiandaa kikamilifu Kuwafungulia Watanzania fursa zisizo na kikomo kwenye sekta ya mawasiliano, huku tukiendelea kusambaza huduma za kifedha zinazotoa suluhisho kwa changamoto za kiuchumi za kila siku kwa Watanzania. Nipende kumalizia kwa kusema na washawishi Watanzania waendelee kuwa nasi kwa sababu huu ni wakati wetu.